Kucheza Simba na kucheza Yanga, sababu ni timu zenye historia kubwa kwenye nchi yetu, unaelewa. So mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na ndoto na nilikuwa na hamu ya kuja kucheza. Of course huwa I don't care about people say, unaelewa, huwa sijali. Mimi kwa maisha yangu naamini hata wewe ukiwa peke yako tu ukiniamini naweza kufahamini, wewe una uwezo kunitia nguvu mimi kufanya ninachokifanya. So wakiwa wengi wanasema mabaya, wengi wanasema mazuri, I don't care.
Hapo hapo kwenye watu kusema mabaya, watu kusema mazuri, Young Africans ni timu kubwa, pressure inakuwa kubwa sana, kila muda inahitaji matokeo. Mchezo wa mwisho watu wengi walikuwa touch, ulikupa experience gani?
Yeah.
Kila mtu alizungumza na kwake, uliona zile feelings za watu kuona wewe ndio sababu ya timu kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilichukua muda gani kuweka sawa, lakini pia ulijifunza nini?
Of course kabla sijaja Young Africans ni kitu ambacho nilikuwa nimekitarajia kwenye maisha yangu, so mentally nilikuwa niko tayari, unaelewa, sababu hii timu zina mashabiki wengi. Tanzania tuko watu milioni 60, naamini kwenye watu milioni 60 wote ni aidha Simba au Yanga, unaelewa hicho kitu. So ni kitu ambacho nilikuwa nishajiandaa nacho mentally, sababu naamini mwanzoni kabla sijaja Young Africans nilikataa kuja. Mara ya kwanza alikuwa nicheki, nilikuwa nafsi yangu ilikataa kuja, unaelewa. So mwanzoni kabla sija huko nilikuwa na JKT, unaelewa, sababu niliogopa mambo kama haya, lakini nilikaa nikajichallenge mwenyewe. Of course huwezi kukua kama ukutana na challenge kama hii. So nilikuja kwa mentally nilikuwa nipo tayari na naamini nitakutana na vitu kama hivi. Kwangu mimi natumia kama ni daraja kunijenga. Of course nilikuwa sababu ya timu kutokupata matokeo ni kweli, lakini vile vile nimesababisha timu ikapata goli ni mimi mwenyewe, unaelewa. So kwenye matokeo ya mpira huwa naamini watu of course huwa napenda impact ya mwisho. Ndio maisha yetu ya mpira, sio wachezaji tunaelewa hivyo, unaelewa. So nimelibeba ile kwa kwangu mimi ni funzo, naamini kija haitokuja kutokea tena. Yeah.
Tukumbushe kwenye ile moment, namna ambavyo kwanza ulicheza performance bora asilimia 98, tuseme labda ile ya mwisho 100, lakini ile ya mwisho kwa sababu ilitakiwa uwape watu alama tatu, ndio maana labda iliweza watu kuzungumza zaidi.
100.
Ndio.
Nini kilitokea pale kwenye ile moment ushamchukua ambapo unaona golikipa unachagua engo na unaweza kupiga nje?
Kikubwa unajua kwenye mchezo mpira, yani nahisi kwanza wakati nimegeuka na ule mchezaji nilijua sikuangalia nyuma, sababu nilijua bado sijamwacha mbali. Ndio maana nikafanya maamuzi haraka ya kupiga mpira, sababu kwangu mimi ndo niliona ndo kitu sahihi. Unajua kwenye mpira una kitu unachokifanya muda ule unaona wewe ndo kitu sahihi, unaelewa? Kwa hiyo muda kwangu mimi niliona ni kitu sahihi nilichokifanya, lakini mwisho wa siku akuletea goli. Kwa hiyo nahisi inatokea kwenye mpira, tunaona inatokea mtu anakosa goli kwenye touchline. Sasa mimi nipo mbali kabisa. Lakini kikubwa sikufurahia, mimi mwenyewe iliniumiza sababu nilitaka timu tupate matokeo, sababu almost two matches tulikuwa tumepita bila kupata ushindi, na mwenyewe ningefurahi sababu mimi ningekuwa sababu ya kuipa timu ushindi, unaelewa? So ikutokea mwenyewe iliniumiza sana, na naamini wananchi waliumia sana, waliumia sana. So siwezi kumzuia mtu kuexpress anachojisikia kwa muda ule, unaelewa? Sababu kila mtu muda ule anakuwa ana emotions zake. Kuna mtu kaeka hela zake, kuna watu wamebeti, kuna watu wanaipenda Yanga, kuna watu, unaelewa? So siwezi kumzuia mtu kusema anachotaka kukisema, sababu gani? Mwisho wa siku ana haki ya kusema anachokisema, sababu sikufanya kilichotakiwa kufanya.
Hapo hapo, baada ya tukio lako ikapita siku kadhaa, tukaiona taarifa ya bodi ya ligi kwa kumhukumu kwa mwamuzi line one kwa kosa la kunyima goli.
Ndio.
Ile goli ulilofunga ni clear goli, lakini mwamuzi alikunyima na adhabu ilitoka.
Ndio.
Baada ya kuona taarifa ulijisikiaje? Lakini pia moment ile goli ulivyofunga, yani ulikuwa unaamini kwamba ile goli liko kwenye eneo la kuotea kama ambavyo mwamuzi alitafsiri?
Hapana, hapana. Hukudhani kwamba nilikuwa kwenye eneo la kuotea, na sidhani kama mwamuzi alinihukumu mimi kwa kuotea, alihukumiwa Pacome labda. Lakini kwa mimi nilivyoona tangia mpira unapigwa nilikuwa naona Pacome hajazidi na ndio maana nilikimbia. So of course hatuwezi kukibadilisha, hatuwezi kukibadilisha kilichotokea. Ndio ishatokea na mwamuzi kafungiwa, inawezekana ndio ishatokea, hatuwezi kukibadilisha hicho kitu.
Kwa kumalizia kabisa, unaamini mchezaji anayecheza timu kubwa kama Yanga Afrika ndo tunamtema kama ameshakuwa mchezaji mkubwa, na kwa nini ulipata ukakasi kujiunga na Yanga?
Of course hii ni klabu kubwa na ina pressure kubwa kama ulivyosema, unaelewa. Sasa kwetu sisi wachezaji wa Kitanzania, unaelewa, sababu ukija kwenye timu kama hii inaonekana wewe una uwezo, unaelewa. Na mimi ni haki yangu mashabiki kusema wanachosema, watu kusema wanachosema, kwa sababu lazima ni prove nionyeshe kwamba nina uwezo wa kucheza Young Africa, sababu ni it's a top team in our country, unaelewa, ni top team in our country. Kwa hiyo inawezekana watu wanaona sijafikia hiyo na ile, lakini kikubwa ninachoamini kwamba day by day na progress, na kikubwa nachoona watu wanasema, lakini Wachezaji wenzangu, walimu wote ni watu ambao wapo karibu yangu, wananipa moyo, wanani encourage kufanya vizuri kila siku, na kikubwa ninachoamini ni kwamba Ima alikuwa TRA, sio Ima alikuwa Yanga. Kuna progress imeonekana na mimi mwenyewe nimeona.
Asante sana. Asante kucheza vilabu vikubwa ambapo tunaviona kama Simba na Yanga huko ndani ya Yanga. Ndoto yako kwanza ndani ya klabu ni nini kwanza?
Ndoto yangu kuja kuisaidia klabu na mimi mwenyewe kujisaidia kimaisha na kupambania timu yangu, na sio hapa tu, hata kucheza nje ya Tanzania. Na ndoto hizo ninazo, na hata mwanzo nilipotokea nilikuwa nawaza hata kama mchezaji kucheza timu kubwa, Mungu akanijalia kufika hapa kwenye timu kubwa.
Komenti gani ambazo huwa unazihisi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa upande wa mashabiki ambao wanakufuatilia, jamii kwa ujumla, vile ambapo unakaa na kufikiria na kile ambacho unapata nafasi na unakionyesha ndani ya uwanja?
Kama mchezaji unapokuja kwenye timu hizi lazima utakutana na changamoto nyingi, za comment nyingi unakutana nazo, lakini unapishana nazo, nyingine unakuta nyingine nzuri, nyingine watu wanakupa moyo, nyingine watu wanakubomoa kiakili. Sasa kama mchezaji wewe uangalie na kubomoa akili, unaangalia na kupa moyo na mwenyewe kujipambania, na unaona mwenyewe unapata nafasi mwenyewe unapoonesha, kila mtu anaona.
Licha ya watu kuonekana kama nyinyi kwa sasa mnasuasua kwa matokeo ambayo mnapata mkiwa katika viwanja vya ugenini, wewe kuna kitu gani ambacho unakiona kwamba mnakifeli mkiwa ndani ya nje ya Dar es Salaam, yaani mko nje ya Dar es Salaam kwenye viwanja ambao mnavipitia?
Hamna viwanja hivyo hivyo tulikuwa tunacheza tunafanya vizuri, lakini naona sasa hivi ni wakati tu, wakati mgumu tumepitia, lakini kama wachezaji tumekaa tumeona kitu gani tuongeze, na ndio tumepata break tuseme ya kupumzika. Tumepumzika na sasa hivi tumekuja tena tunaanza vizuri, na tunaamini kwa kila malengo yetu tuliowekea tutatimiza kwa uwezo wa Mungu.
Kitu gani ambacho mmekiona katika duru la kwanza na mnaenda duru la pili?
Hamna, ni kwa kama timu tunacheza nazo zinajipanga na wao, sio kama sisi tunajiangalia sisi. Timu tunacheza nazo zinajipanga na wanakuja kupambania na matokeo, na kama sisi na sisi tunakuja kupambania matokeo, lakini tuseme ni wakati tu mgumu tumepitia, basi hamna kingine chochote.
Shekhan, namba ambayo unacheza ina ushindani mkubwa zaidi, na ukitazama vile ambavyo unapata nafasi kipindi cha pili, sometimes unaanza, kuna kitu ambacho unahisi kwamba kocha Pedro Gonçalves haumpi na haumnufaishi kuweka katika kikosi cha kwanza?
Hamna, kama unacheza mpaka unaanza unaingia sabu, kama mchezaji mwenyewe unajionyesha, lakini pengine kila mechi inakuja na mbinu yake na kucheza. Hata kama mimi naingia sabu, tuseme ndo pengine ndo kocha anapoona yeye maamuzi yake yeye mwenyewe, sio kama maamuzi yangu mimi, yeye mwenyewe anaona. Na nashukuru tafika wakati tacheza tu, hamna kingine chochote.
Kwa sasa kitu gani ambacho huwa unaamini kwamba kwa hivi ambavyo mwenendo unaenda kwamba kunaingia sabu, sometimes unaanza, nini ambacho unahisi kwamba unahitaji kukiongeza ili kukaa ile nafasi ambayo yule ambaye anaanza pia?
Kujionyesha na kuisaidia timu. Mchezaji unapoonyesha wewe kuisaidia timu na unapocheza, kila mtu ana kocha mwenyewe anaona fulani mechi inamfaa, fulani mechi inamfaa. Maana nakwambia itapofika wakati wangu sahihi nitacheza tu,